Bonye, we Bonye,
Naam madam.
Njoo mara moja.
Naam madam.
Chakula mbona hamna?
Samahani madam. Leo tulikuwa kuna mgeni hapa nyumbani na alikuwa ni mgeni wa kaka mkubwa. Alikuwa amemsubiria lakini kaka kutokea. Hivyo nikaona ni bora nimpe chakula ambacho kipo. Kama utojali madam. Pale jikoni kuna mayai. Kama ukinipa dakika kadhaa tu, niende nikakupikie ili upate kula.
Aya, sawa, nimekuelewa.
Mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea, najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigia mm.
Lakini dawa tunatumia kwa wakati.
Eh, bosi wangu nashukuru Mungu kwa kweli. Na ndio maana hata unaona afya yangu inaimarika sasa hivi.
Na chakula?
Kuhusu chakula ndo kama unavyoona. Ndizi, miogo miogo kukwetu ndio vyakula vyetu bosi.
Lakini vyakula vya asili hivyo nafikiri ndio vinafanya mwili unakuwa vizuri zaidi. Sawa? Kwa jitahidi kula dawa kwa wakati pamoja na kula na kupumzika, utakaa tu vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kujua nini cha kufanya.
Sawa bosi wangu. Lakini hata hivyo hali yangu naona ipo sawa sasa hivi. Hivyo kuanzia kesho au kesho kutwa nahisi nitarudi kazini.
Hapana Chidi, wewe ni mgonjwa tayari na upo katika kutumia dawa. Kwa hiyo kuwa na amani, tumia dawa, kaa vizuri, utarudi kazini tu muda wowote ule. Sawa? Kwa hiyo usitosema kwamba eti unaumwa alafu uje ufanye kazi, hapana. Wewe ni binadamu pia. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa? Pia lingine nafikiri huku mkisogea huko mngerudi na karibu na mazingira ya ofisi, kwa sababu huku ni mbali sana. Ukichukua gharama za bodaboda hizi kwenda kurudi 4,000 5,000 kwa siku, kwa maisha ya Kitanzania ni yako juu sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tusogee karibu nafikiri.
Unajua bosi, hilo swala sisi tushakulifikiria, lakini sisi hapa tunaishi na shangazi yetu, kwa hiyo ndo kipengele kinakuwaga hapo bosi.
Mimi nitaliweka sawa hilo, usijali. Nitaclear kila kitu.
Kweli bosi?
Naam.
Basi asante sana.
Lakini kuna kazawadi aka.
Wa kwangu wa kaka?
Hiyo nyinyi wote tu. Siwezi kuwabagua kwa sababu nyote ni wa kwangu. Kwa hiyo nikisema nikupe wewe zawadi na yeye atajisikia vibaya. Nikisema nimpe zawadi kwa yote utachukua nyinyi wenyewe.
Asante sana bosi wangu. Asante sana bosi.
Nashukuru sana. Kwa mimi nafikiri ngoja niende ndugu yangu. Sasa nje sio nafikiri natoa.
Hii njia inatoka, lakini sasa mimi siwezi kukusindikiza bosi wangu, lakini hapo mbele hapo ipo kaka, nahisi atakusindikiza.
Basi nashukuru sana ndugu.
Ah, sawa bosi wangu.
Kwa cha msingi wewe tumia dawa vizuri, kula chakula, pumzika. Sawa sawa. Sawa Basi nafikiri nje sinatoka, naweza nikae.
Sawa bosi. Eh, na kaka yupo hapo tu.
Basi sawa, nitakutana naye.
Ah, sawa.
Karibu tena. Ah, sawa.
Ah.
Ah, Ramshi. Vipi kaka?
Ah, salama bosi wangu.
Salama, kwema?
Kwema tu, habari ya uzima?
Kwema, za kwako?
Nashukuru Mungu. Vipi, umekuja muda mrefu?
Mimi nimefika muda mrefu sana, nilikuwa nimekaa hapo na Chidi, tumeongea mengi zaidi. Lakini akaniambia pia kidogo ulikuwa umetoka. Na mimi ndio nilikuwa nakukimbia.
Ah, basi mimi naomba uniwie radhi kidogo bosi wangu, nilitoka.
Usijali Ramshi. Najua huku kuna ikapika za hapa na pale kwa sababu ya mgonjwa.
Eh.
Hiyo si ni miti shamba hiyo?
Ni dawa nilienda kumtafutia ndugu yangu.
Dawa za miti shamba?
Eh, ndio. Ni dawa za asili.
Ina maana pia itamsaidia?
Eh, ndio, na kiukweli huwa zinamsaidia sana.
Sawa, kwa sababu ni jambo la kiasili, mimi sina shida. Pia nimeongea na Chidi jinsi ya kusogea hapa na kusogea karibu na maeneo ya kazi. Kwa hiyo nimeshaongea naye na nafikiri atakupa mrejesho japo kipanga.
Basi itakuwa ni jambo jema sana bosi wangu, kwa sababu hata hivyo kuna namna tu huwa inatugharimu gharama, kwa sababu huku kwetu kidogo ni mbali. Kwa hiyo unajikuta tunatumia gharama kubwa, na kuna siku huwa tukikosa pesa huwa tunatembea kwa mguu, ndio maana unaona mara moja moja huwa kuna kipindi tunachelewa hata kazini.
Sawa, mimi nafikiri hilo halina shida, tutaliweka sawa pia, lakini kikubwa mzingatie mgonjwa kwenye mambo ya chakula na mambo ya dawa, ili aweze kukaa sawa vizuri na muweze kuendelea na kazi.
Basi sawa bosi wangu, usijali, lakini hata hivyo mimi nikuombe radhi.
Kwa nini?
Ah, unajua leo hatujaja kazini na
Lamshi, mimi nikuondoe shaka ndugu yangu, kwa sababu nyinyi ni moja ya familia yangu na nafahamu nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo nyinyi kwenye na amani, hata kama ikipita wiki mgonjwa akae vizuri, awe na afya njema, ndio kuendelea na kazi. Hivyo mimi sina muda mrefu sana, nataka nikimbie, maana naona naenda mjini, lakini nikuachie kidogo kiasi cha pesa, nafikiri kitakusaidia yuko kwa siku mbili tatu hizi. Kwa hiyo kama kuna lolote tutawasiliana kwenye simu.
Da, sijui hata niseme nini bosi wangu. Kiukweli mimi nashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki.
Basi mimi ngoja nikukimbie ndugu yangu.
Sawa, asante, nashukuru sana.
Haya, mbaki salama.
Asante sana kiongozi wangu.
Kila la heri.
Unajua yule ni mteja wetu wa siku nyingi sana, lakini kidogo hapa katikati kama alipotea. Na mimi kikubwa ninachompendeaga ni kwamba yeye akija hapa anachukua gunia kuanzia tatu na kuendelea.
Nimeona. Ah, ila leo tumekimbizana sana kaka.
Kidogo leo Mwenyezi Mungu ametia baraka, biashara kidogo imekuwa nzuri.
Yaani hapa ndo nimekuja kujua kwamba ule usemo wanaume tumeumbwa mateso mateso kuhangaika. Lakini kaka, mimi natamani tungesomaga na sisi.
Ndo maisha hayo mdogo wangu. Ndo maisha hayo.
Basi mimi nafurahi sana kaka kwa kunipa moyo. Lakini kaka, mimi kuna kitu nataka tuzungumze.
Kitu gani? Sema.
Nimekuona kwa unazungumza na yule binti.
Eh, ndio.
Vipi? Unanipenda? Ah, samahani lakini kama nitakuwa nimekukosea.
Una maana gani?
Nimekuona kwa macho yangu ukiwa unazungumza na yule binti. Lakini mimi kwa mtazamo wa yule binti namtazama, anaonekana familia yake anatoka tofauti na familia yetu. Namaanisha inaonekana kwa familia yao ina hela kidogo. Kaka, unajua Naisa nakupenda sana, na yule ndo mwanamke sahihi katika maisha yako. Cha kwanza, ana hekima, mstaarabu, mtaratibu, lakini hata level ya maisha tunafanana. Hawa wanawake wanaonekana na pesa mjini hawa kaka, watakuumiza akili yako. Na usitaki kuniambia kaka kwamba huyu mwanamke ndo anakufanya ushindwe kumpa nafasi Nice.
Ngoja nikwambie kitu ambacho kijui mdogo wangu. Mimi ni kaka yako, najua vitu vingi sana kwenye ulimwengu, lakini mimi nakujua vizuri sana wewe. Shida yako wewe ni moja tu, yaani namna ambavyo unaitazama picha ya nje ndivyo hivyo hivyo unavyoitafasiri, kitu ambacho si sawa.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Kalamshi nimemkuta.
Kakako saizi yuko kazini.
Kwa nimeagiza mzigo wake au nimletee.
Umeagizwa na nani?
Da Nice.
Nice.
Mm.
Haya, lete nimwekee, akija nitampa.
Naenda.
Haya.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo, ila naomba nikupe kazi moja tu. Naomba kuanzia leo nisije nikasikia dada yangu hata mmoja amevuka lile geti, tena amevuka lile geti pasina ruksa yangu mimi. Na ruksa yenyewe wakishaniambia mimi sasa, mimi nitakwambia wewe Kizigo.
Ah, hilo bosi, ondoa shaka. Mimi ni mlinzi mzuri sana tena sana. Ukisikia Kizigo ndo mimi. Hata huko kwetu Mpwapwa hakuna mtu kama mimi. Kijiji kizima mimi ndo mlinzi mkuu. Nikuhakikishie kila kitu kitakuwa salama.
Mimi binafsi sina mashaka, ila ninatarajia tu utendaji uliokuwa mzuri zaidi. Kizigo, hakuna watu ninaowapenda na kuwathamini kama dada zangu, kwa kuwa ninajua tayari sasa wameshaanza kuona na wenyewe wakitoka nje huko watu macho yanawatoka, basi nahitaji kuwa makini ili wafikie malengo. Sitakuwa na mambo mengi.
Ah, hilo bosi, kwangu mimi tena hilo halina shaka, hilo limeisha. Nitakuhakikishia hata pua ya nzi haiwezi kutoka nje, niamini mimi.
Kizigo, na mimi nakuhakikishia kwa utendaji wako mzuri wa kazi utakaojumuishia hapa, nitahakikisha akaunti yako unaopokelea mshahara inakwenda vizuri.
Ha, bosi. Ah.
Habari yako?
Salama, habari kaka?
Safi. Mzima?
Wote wazima, sijui wewe.
Mimi nashukuru. Samani samani, dada yangu, wewe ndo unakaa humu?
Eh.
Nilikuwa nawaulizia washikaji fulani hivi, mmoja anaitwa Chidi, mwingine anaitwa Ramsi. Maana nimeelekezwa wanakaa mitaa hii hapa.
We ni nani?
Mimi ni mfanyabiashara mwenzao. Kwani wale si wanauza mkaa mjini?
Ndiyo.
Basi mimi wale nafanya nao biashara. Kwa hiyo nilikuwa nawaulizia kwa sababu kuna mishe fulani tulizipanga, tulitakiwa tuzikamilishe. Kwa sasa wakanielekeza wao wanakaa mitaa hii hapa.
Ah, karibu baba. Karibu mwanangu. Yes, hawa bado hajarudi. Kurudi kwao saa 12 au saa 1 mwanangu, ndo anarudi hapa. Kwani huna mawasiliano nao?
Wale sikuweza kuwa na mawasiliano nao. Sasa ingekuwa vizuri kama unazo namba zao ungenisaidia.
Sawa, hamna shida mwanangu.
Basi nitashukuru. Ehe.
07 73 50 66 16.
Asante.
Sawa, karibu tena.
Haya,
usichoke kuja hapa nyumbani.
Asante dada.
Haya haya.